Watu wengi walioinuliwa na Mungu katika historia za kale, historia ya Biblia, historia ya kawaida, wengi walikuwa wamepitia hali ngumu. Wengi walikataliwa, wengine walitengwa na jamii, wengine walitupwa, wengine walisemwa vibaya, wengine walichafuliwa, wengine walifukuzwa hata kwenye nyumba zao. Yusufu ndugu zake walimuuza na walijua wamemaliza, amefikia mwisho, lakini alikoelekea Mungu alimuinua, na wale wale ndugu zake waliomdharau, waliomtenga, waliomuuza walikuja kupiga magoti mbele yake. Musa alipozaliwa, Musa amezaliwa katika wakati mgumu sana ambapo nchi ilikuwa inapitia mtikisiko mkubwa sana wa mauaji ya watoto wa kiume kuanzia miaka 2 kwenda hadi 0. Na kipindi kile ndio Musa alizaliwa, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba Musa akatupwa ndani ya mto Nile. Najaribu kutafakari maneno mawili matatu kuhusu kutupwa kwa Musa ndani ya mto Nile. Waliomtupa Musa ndani ya mto Nile wangejua kwamba wanamtupa mkombozi, wasingemtupa. Yumkini wangetafuta hekima nyingine au ujanja mwingine ambao wangeutumia ili kunusuru maisha ya Musa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba ni mkombozi, lakini hawakujua. Tunaangalia katika Biblia kuna mzee mmoja anaitwa Yese. Mzee Yese alikuwa na watoto wengi, na siku moja nabii Mungu akamtuma nabii apeleke unabii katika nyumba mzee Yese kumwambia kwamba mtoto mmoja wapo katika watoto wa Yese atabarikiwa na kupewa ufalme, atakuwa mfalme wa taifa la Israeli wa nchi nzima. Mzee Yese aliita wale aliofikiria kwamba wao ndio wangechaguliwa na Mungu kupata nafasi hiyo mbele za Mungu. Lakini kwa bahati mbaya, mmoja ambaye Mungu alimkusudia hakuwepo kwenye ibada. Ibada inafanyika ya kuweka wakfu mfalme wa Israeli. Yese anaita watoto wake wote aliojua hawa ndio watapata nafasi ya kwanza. Mwenye ibada hayupo katika ibada. Ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya Daudi, lakini yeye hayupo kwenye ibada. Ametengwa na mzazi, ametengwa na familia, anaonekana katika macho ya mwili hafai kabisa kuwepo pale na hawezi chaguliwa. Kumbe yeye ndiye Mungu aliyemkusudia ili awe mfalme atakayetawala taifa na nchi ya Israeli. Nataka niseme na mtu mmoja ananitazama, wewe uniye hapa unaniangalia, umepitia mambo mengi sana, umepitia viashiria vingi sana vinavyoonyesha kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka. Wakati mwingine tunapitia mapito, majaribu, tunasengenywa, tunatukanwa, tunafukuzwa na watu, tunatengwa na watu, tunatengwa na makanisa, tunatengwa na dini, tunatengwa na ukoo, tunatengwa na vingine vyote vile ambavyo wanadamu wanaweza kufanyia wanadamu wenzao ubaya, wametufanyia. Lakini kuna mahali Mungu anatupeleka. Nataka nikwambie kuna mahali Mungu anakupeleka. Acha wafanye lile wanaloweza kufanya baya kwa ajili yako. Watajua wako wanakukwamisha, watafarijiana wao kwa wao kwamba tumemuweza, tumemkomoa, hata toka hapa, hapa achomoki. Nataka nikwambie njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu sio kama njia za mwanadamu. Mwanadamu anapanga, lakini Mungu anapangua na anapanga tena upya. Waliomtupa ndani ya mto Nile Musa wangejua kwamba wanatupa mkombozi anakuja kukomboa taifa zima, wasingemtupa. Mara nyingi Mungu anawaficha maadui zetu future yetu, mustakabali wa maisha yetu. Hawajui. Wale wanaokuchukia leo hawajui kesho yako. Wale wanaokunenea mabaya, wanaokuburuza wanavyopenda, wanaokutesa wanavyotaka, hawajui kesho yako, hawajui mustakabali wa maisha yako. Ndio maana wanakufanyia mabaya yote kwa sababu wanajua umefikia mwisho, huna la kufanya, huna cha lakini nataka nikuambie kwamba maisha yako ni fumbo, ni siri. Hata mimi ninayeongea hapa sijui maisha yako, anayejua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo usikate tamaa, usiogope, usifadhaike, usinungunike, usilie, futa machozi. Biblia inasema kwamba azimiae, ukizimia wakati wa taabu zako, nguvu zako ni chache. Usizimie moyo, jipe moyo, songa mbele, usikate tamaa. Mungu yupo upande wako. Hata kama watu leo wamekuacha, hata kama wamekutupa ndani ya mto Nile, hata kama wamekuuza kwa watu wengine, wamekusaliti, mtu uliyemtegemea, mtu uliyefikiria ndo baba, ndo mama, ndo mjomba, ndo shangazi, yeye ndiye anaongoza vikosi ya kupiga vita. Nataka nikwambie usikate tamaa. Mungu ni baba, Mungu ni baba, Mungu anakujua na atakuvusha katika mapito unayopitia. Usiogope, usifadhaike, usinungunike. Mungu yuko pamoja nawe. Amen.